Ni kwamba mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini KPA Daniel Manduku ameachiliwa bila mashtaka yoyote. Manduku alikamatwa hapo jana na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai. Kwingineko, wasambazaji bidhaa kwa idara ya magereza wameapa kuendeleza kilio chao hadi pale watakapolipwa. Andrew Okero ana mkusanyiko wa taarifa hiyo pamoja na nyingine.
There must be a reason why they have been arrested.
Mkurugenzi mkuu wa KPA Daniel Manduku alikuwa amekamatwa hapo jana kufuatia uchunguzi wa idara ya upelelezi kuhusu ukodishaji wa sehemu ya ziada ya mizigo jijini Nairobi. Hali ya utata ilishuhudiwa mahakamani kuhusu kesi inayomkabili Manduku aliyekamatwa pamoja na kamishna wa KRA Kevin Safari, mkurugenzi wa mashtaka ya umma akiitisha faili yake kuchunguza upya. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma akiitisha faili yake kuchunguza upya mashtaka yanayomkabili. Na kwingineko, kaunti ya Narok, Daniel Karanja amepata pigo baada ya mahakama kumpiga faini ya shilingi milioni 1 hawatupe gerezani kwa miaka 6 kufuatia kesi ya kupatikana akimiliki pembe 9 za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 8.4 kinyume na sheria mwaka 2004 na kutoroka kutoka kwa polisi. Akisoma hukumu yake, hakimu Wilbroda Juma alilaani kitendo hicho. Haya yakijiri, wanakandarasi waliosambaza bidhaa kwenye idara ya magereza humu nchini wameendeleza kilio chao cha malipo. Ni miezi kadhaa ambapo wanakandarasi hao wamekuwa wakiandamana licha ya msimamo wa serikali kuwa hawakuwa halali.
Tarehe 10 mwezi wa 3 sisi wote Kenya mzima tutakuwa huko Teleposta tukiitisha pesa zetu. Hatutaki kupigwa tear gas kama vile tulifanyiwa last week.
Kidole cha lawama sasa kikielekezwa kwa idara ya magereza, wakioji kwamba wana majukumu chungu nzima ya kutekeleza, na kwa hivyo kulingana nao idara hii inakiuka haki ya mfanyikazi. Andrew Okero, runinga ya Citizen,